Karibu tena mtazamaji, tuendelee na kipindi chetu cha Yanayojiri, ikiwa sasa inaelekea ama imetimia saa 5 saa za Afrika ya Mashariki. Wacha nikuarifu kidogo na baadhi ya taarifa ambazo tuko nazo siku hii ya leo, alafu baadaye tuendelee na mjadala wetu na vile vile kuweza kusikia mawili matatu kutoka kwa wananchi wenyewe. Hakimu mkuu wa mahakama ya Sotik Kimtai Matata amepuuzilia mbali ama amepuliza kipenga kumradhi, kutokana na ongezeko kubwa la visa vya ulanguzi wa watoto. Akizungumza katika mahakama ya Sotik wakati wa maadhimisho ya mwezi wa huduma za haki kwa watoto, Kimtai ametoa mfano wa kesi iliyoko mbele yake ambapo mzazi mmoja alimuuliza mwanawe wa miezi 6 alimuuza kwa shilingi 50,000. Kulingana na hakimu huyo, hadi sasa mtoto huyo bado hajapatikana.
Kuna cases ambazo zimeanza kutokea upande huu, na kuna cases ya watoto kuuzwa. Mmewahi sikia hiyo? Kuna cases za child trafficking kotini tumeanza kuzipata. Tukianza tukinyamaza, endapo watoto wanauzwa, jameni, leo ni ya mwingine, kesho atakuja mpaka kwangu, si ndio? So tafadhali tuzuie hiyo. Sehemu zingine hao watoto wanatolewa kafara. Sehemu zingine, sehemu za hawa watoto